Ninaitwa Magdalena George, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Habitat for Humanity Tanzania. Nina furaha sana kuwepo hapa siku ya leo. Jambo la kwanza nakubaliana kabisa kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika kwa sasa. Ni kitu ambacho kipo wazi, yaani ukisema utakijadili au hutakijadili kipo tu, na waathirika wa kwanza ni wanawake na watoto. Na kwa namna hiyo hatuna budi kama jamii kwa ujumla kufikiri ni namna gani tunaweza kusaidiana na jamii zetu husika kuhusiana na masuala ya mabadiliko tabia nchi. Kwa hiyo kwa mfano kuna mafuriko, kuna ukame na inategemea tu ni maeneo gani. Kwa mfano Dodoma kuna swala zima la ukame. Kwa hiyo vitu kama smart farming ni kipaumbele. Lakini hiyo ni namna ambayo sasa watu wanaweza kukabiliana na hayo mabadiliko nchi, kwamba tusikae tu na ukame, kwa hiyo wanawake wakapata shida. Hapana, wanaweza kuendelea na masuala ya kilimo kwa kutumia labda drip irrigation. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana hii Green Frame Project. Kwanza moja, iko kibunifu sana. Watu wengi tunaenda kwenye jamii, tutaanza kusema tunawajengea uwezo, tunaanza kusema tunawapa ufahamu, sasa mnajua mabadiliko nchi, watu wanasikiliza na wakati mwingine wanaacha pale. Lakini nakwambia ukweli, hii idea ya kwamba watu wataenda watasema vitu wanavyoishi navyo, jinsi vinavyowasumbua. Kwa mfano mafuriko yakija, tunatesekaje na tunaweza kufanyaje? Wataeleza hata vitu gani wamevifanya kwa kuanzia. Mimi naona ni kitu kizuri sana. Alafu itakuwa sehemu moja. Nimejua hapa kwamba kuna Majewe, kuna Kipunguni, lakini nakwambia ukweli, hii itasaidia Tanzania nzima.